Katika mikoa hiyo ya kaskazini na sasa ni mkoani Arusha. Shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC limesema kuwa linatarajia kutumia dola bilioni 2 za Kimarekani kuanzisha uzalishaji wa mbolea kwa kutumia gesi asili, mradi ambao utatoa ajira kwa Watanzania wasiopungua 5,000.
Afisa utafiti wa TPDC Angelindile Marandu ametoa taarifa hiyo mjini Arusha wakati akitoa mada katika mkutano wa 100 kwa waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma kupitia redio na televisheni. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Siku ya tatu ya mkutano 100 wa waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma unaofanyika jijini Arusha, huku TBC ikiwa ndio mwenyeji wa mkutano huo, ambapo mada mbalimbali zikiwasilishwa za kuongeza uweledi. Afisa utafiti wa shirika la maendeleo ya petroli nchini Angelindile Marandu amesema mradi huo kuzalisha mbolea kwa kutumia gesi asilia utasaidia kuokoa kiasi kikubwa cha fedha kilichokuwa kinatumika kuagiza mbolea nje ya nchi.
Katika East Africa hatuna kampuni yoyote ambayo inazalisha mbolea. Mbolea inaagizwa kutoka nje na inatumia gharama kubwa kuiingiza nchini. Pia matumizi ya mbolea yako chini kwa sababu bei yake iko juu, na pia watu kukosa elimu ya kujua umuhimu wa kutumia mbolea.
Naye kaimu meneja wa sehemu ya vipindi habari na mawasiliano toka wakala wa vipimo nchini Irene John akijibu hoja ya kuhusu malalamiko ya kuwahi kuisha kwa gesi inayotumika majumbani, amesema tatizo la wananchi kutopima uzito wa kiasi cha gesi wanachokwenda kununua, jambo ambalo hawafahamu uzito halisi wa gesi.
Mtungi wa gesi ni lazima upimwe. Unavyoenda kununua mtungi wa gesi, wauzaji wote wameshaelekezwa kwamba ni lazima wawe na mizani ambayo imehakikiwa na wakala wa vipimo.
Mmoja wa washiriki wa mkutano huo Lusajo Mwakabuku amesema katika mkutano huo amejifunza mambo mengi, hususan swala la umuhimu wa kupima uzito wa mitungi ya gesi wananchi wanapokwenda kununua.
Ni kawaida, tumezoea kwamba mtu ukiwa unataka kununua gesi kwa mfano, unachofanya unatoka na ule mtungi wako unakwenda moja kwa moja kwa yule mtu, anakubadilishia, anakupa mtungi mwingine, unaondoka unaendelea na matumizi, lakini bila ya kujua kwamba je, ujazo wa huo mtungi uliobadilisha uliopewa, je, una uzito kiasi gani?
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba akiwasilisha mada kuhusu mpango wa maboresho ya TBC kwa kipindi cha mwaka 2018-2019 amesema shirika linatarajia kuongeza chaneli nyingi kulingana na mahitaji ya watazamaji, ikiwemo chaneli kwa ajili ya historia.
Lakini jambo muhimu sana ni kuwa na maudhui ya historia. Katika nchi zingine kitu ambacho hawachezi nacho ni historia. Siku zote lazima wanaonyesha historia, watoto wao wajue kwamba wametoka wapi na mababu zao walikumbana na vitu gani, walipitia vikwazo gani katika michakato ya maendeleo.
Mkutano huo wa siku 5 wa waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma unaendelea jijini Arusha, huku wadau hao wakijivunia kupata elimu bora toka kwa wataalamu waliobobea katika masuala mbalimbali. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Tuelekee bungeni.